Pia na huyu MC. Inakuwaje MC?
Poa sana, mambo vipi bro?
Uko poa? Tuanze na majina ji.
Niko fiti bro. Mimi naitwa Mahonda ama Governors Boy 003.
Governors Boy, by the way, leo umepiga performance kali sana. Wewe ndio ulikuwa kwenye mic ulikuwa ukiendeleza ratiba, imekuwaje?
Eh bwana, nashukuru sana. Unaona kwanza nataka kuchukua fursa hii nimshukuru Gavana Gideon Mung'aro pamoja na serikali yake, Department ya Agenda, Waziri Dama na watu wake. Wao ndo wameweza kufanikisha hii. Pili, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale wote walioamua kufika hapo kuona vipaji vya wasanii wa Kilifi.
Aha. Ni performance gani ambayo imekubamba leo?
Yeah. Bro, kama zote. Haki ya Mungu.
Kwa vijana wana uwezo.
Wanao uwezo mkubwa sana na nafurahi sana gavana alipokuwa anataka kura alisema mimi ajenda yangu ni kukuza talanta za vijana. Na we mwenyewe umeona bro, hakuna mgeni, wote ni wa Kilifi. Kina Susumila, Lilimize, kina nani mpaka Singeli sasa hii yapigwa Kilifi.
Kuna swali ambayo nataka nikuulize by the way. Kuna hii issue ambayo ilikuwa imeleta issue tafrani kiasi kuhusiana na show ambayo ilikuwa inafanyika Kilifi. Kwamba wasanii wakasema kwamba mbona msanii anatolewa nje analipwa hela nyingi wakati sisi tuko hapa nyumbani tunalipwa pesa kidogo na sisi tuko hapa na tuna uwezo. Hiyo issue unaionaje kwa umma?
Hiyo issue kwa kweli mimi kivyangu mimi binafsi sioni poa, sababu kama kweli mtu ako na nia na watu wa Kilifi, kwa nini asikuze vijana wa Kilifi? Ile pesa ambayo anaipeleka nje, kwa nini asiape watu wa Kilifi? Kuna vijana wengi sana wasanii wa Kilifi anaweza kuperform na wakapa hiyo pesa na akawakuza vipaji.
Au sio?
So mimi naona hajafanya sawa kwa wale ambao wamefanya, sababu sioni kama italeta impact yoyote kwake. Mtu anatoka nje anakuja kuperform, wewe mwenyewe umeona wasanii wote ni wa kwetu. Kweli uongo bro?
Okay, aminia sana. 2024 Mahonda bana, unatuandalia nini?
2024 mimi kile ambacho naandalia vijana wale ambao wako wote wako na talented, yani wajiandae kufanya kazi na kuinuliwa na Gavana Mung'aro.
Boy.
Hiyo ndo nawaahidi watu wa Kilifi 2024.
Okay. Aminia sana na Happy New Year na mwaka ambao una milango kibao, madili kibao, miokoto mingi.
Happy Happy New Year kwa wana Kilifi wote. Happy New Year kwa Gavana Gideon Mung'aro. Happy